Nafikiri TFF wachukue ile mechi, wakae na wakufunzi wa waamuzi wa nchi hii, wakae na kamati ya waamuzi wa nchi hii, aitwe na waziri wa michezo na wadau wa mpira wote, watafute holu kubwa, waamuzi wetu waangalie ile video mara 8 kwa siku, asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku mara 2. Mechi ya leo wafundishwe kuangalia asubuhi mara 2, mchana mara 2, usiku mara 2, wafungiwe kwenye holu kuangalia ile mechi ya leo, namna mwamuzi unavyotakiwa kuwa unachezesha kwa umakini. Mkanda na ruksi, kila eneo la tukio mwamuzi yupo, na sio yupo tu kama kawakilisha, yupo kutafsiri matukio. Matukio yote yanayohusiana na line 1 yametafsiriwa. Matukio yote yanayohusiana na line 2 yametafsiriwa. Sisi kwetu inakuwa sio. Sasa tunajiuliza una shida gani hawa? Lakini ukirudi ndani waangaliwe ubora wa waamuzi wetu. Leo hawa wamekuja kutupa somo darasa. Ndio nikasema leo tumefunzwa mkanda na ruksi. Wamekuja kutoa mafunzo kwa vitendo wale waamuzi. Sasa mimi sitaki waje tena, ila tutumie ile video ya leo, wafungiwe marefa wetu, waangalie mara 8 kwa siku, asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku kabla hajaenda kulala waangalie mara 2. TFF wakiwepo, viongozi wa mpira wote wakiwepo na timu zikiwepo, kuangalia waamuzi wetu wanashindwa kufanya vile kwa sababu gani? Wamelogwa? Wana shida gani? Sio kuwaleta wale kila siku, ila tutumie ile video kutufunza, kwa sababu tumewalipa wale. Kile tuangalie, na baada ya hapo waangalie na kulipa waamuzi wetu, kwa sababu naona leo ilikuwa ni aibu ya mfumo wa mpira wa nchi. Nimekuwa nikisema mara nyingi, sisi hatuna mfumo mzuri wa mpira wa nchi. Sisi tunaangalia uwekezaji kwenye mpira. Leo wamekuja kutufundisha wale mechi inachezeshwaje. Hakuna ujinga ujinga, hakuna kuleta upuzi, hakuna kubabaisha babaisha. Unachezeshwa mchezo wa mpira kwa sababu unapendwa na wengi, yakitokea makosa wale. Sasa tunatoa mfano. Nchi waliotoka wametuchezesha wale ndio Misri. Wao wenzetu wanaleta waamuzi kutoka nje, sio kwamba wao hawana quality. Wanaleta waamuzi kutoka nje kwa sababu moja. Kwao wanaogopa labda ule ushabiki kama kwetu wa Simba na Yanga. Lakini sio kwamba kwao hawana quality. Kwao ndio watu tumewaleta. Yule mwamuzi mmoja akachezesha World Cup yule. Line 1, line 1, line 2 kachezesha World Cup. Huyu alishakuchezesha mechi hapa Yanga na Mamelodi hapa ya sare hapa nyumbani. Ndio alipangwa kuchezesha finali dhidi ya RS Berkane. Sasa nini nataka kusema kwamba waamuzi wale wametoa funzo. Ila tusiwafanye sasa ndio kila siku tuwategemee. Wametoa funzo TFF kwa kuwa wamelipia ile mechi, ndio anakalishwa waamuzi wetu wanaonyeshwa kila siku mara 8 kwa siku.
Kwa habari, matukio na stori mbalimbali zinazotokea kila pande ya dunia. Sisi kama Stori za Kitaa tutakusogezea kila tukio litakalojiri. Fuatilia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Stori za Kitaa.